Leo Gigy Money ameanza na listi ya wanawake ambao ni mastaa wanaojikutaga kwamba wao ni wema sana katika mitandao ya kijamii, na of course aliweza kumdirect moja kwa moja ex wa Harmonize ambaye ni Kajala. Tunafahamu kwamba Gigy Money hivi kati ameweza kufanya ngoma akiwemo kama video vixen kwenye ngoma ya Harmonize. Sasa huenda ule ukaribu kati ya Gigy Money na Harmonize ndio umeweza kumfanya aweze kumchukia Kajala ambaye ni ex wa Harmonize, kwa sababu katika Insta live huko akiwa anazidi kuzungumza na mashabiki ameweza kuzungumzia wale mastaa ambao wamekuwa wakijiona kwamba wao ni wema, lakini kumbe ni wadangaji na ni malaya kama malaya wengine. Kwa asilimia kubwa Gigy Money huwa anaonekana kwamba labda yeye ndo mdangaji peke yake katika wale wasanii, lakini pia hata wakina Amber Lulu ni moja wapo ya wanawake ambao wanachukuliwa katika picha hiyo, lakini Gigy Money kiuhalisia, kwa sababu yeye ndo mtu wa karibu wa hao watu, wamezidi kuwazungumzia kwamba yani ukiachana na hivyo, lakini kuna wanawake ambao huwa wanajikuta wema, lakini biashara yao kubwa na wenyewe pia ni kuhusiana na maisha ya udangaji. Kwa hiyo aliweza kumdirect Kajala, na of course ukijaribu kukaa na kutafakari, yani ukijaribu kuingia kwa kina, bila shaka unaona kabisa kwamba Gigy Money anachokizungumza na anachokiongea huwa kiko sahihi, kwa sababu kuna wanawake ambao pengine labda huwa hawajionyeshi, lakini biashara yao kubwa ya chini kabisa huwa inajulikana kwamba wamekuwa wakijiuza, lakini pia wakiweza kuhusika katika masuala mazima ya udangaji. Na katika list ambayo bila shaka Gigy Money ameweza kuidirect ni kwanza ameanza na bidada Kajala ambaye ameonekana kuweza kumdirect sana, na kama ndo beef basi sasa hivi tunasubiria, je, Kajala atajibu nini kuhusiana na Gigy Money? Japokuwa huenda anaweza simjibu kwa sababu tunajua akili za Gigy Money, lakini tunasubiri itakuwaje. Kwa hiyo ni kustay connected tu na Hatuboi Media.